Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS na mhandisi elekezi kutoka kampuni ya JICA Jumatano Januari 22 mwaka 2025 walitia saini mkataba kwa ajili ya usimamizi na ubunifu wa mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa ndani katika jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 6.509. Hafla ya utiaji saini ilifanyika katika ofisi za TANROADS jijini Dodoma ikiongozwa na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta. Akizungumza katika hafla hiyo, Mhandisi Besta alisema mradi huo utasaidia kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji, hivyo kurahisisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi. Aliongeza kwa kusema kuwa barabara hiyo itapunguza muda wa safari, hivyo kuruhusu wananchi kufanikisha majukumu yao kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kampuni ya JICA kutekeleza mradi huo kwa ubora wa hali ya juu na kwa kufuata muda uliokubaliwa kwenye mkataba. Barabara hii ya mzunguko ni moja ya juhudi za serikali kuboresha miundombinu katika jiji la Dodoma ambalo ni makao makuu ya nchi na kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi kwa urahisi. Barabara hii inatarajiwa kupunguza msongamano wa magari kuelekea na kutoka katika stesheni ya mwendokasi ya Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma. Katika hatua nyingine, mkutano uliohusisha wawakilishi kutoka makao makuu ya TANROADS na ofisi za TANROADS mkoa wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wakala ya Barabara ya Miji na Vijiji TARURA na timu ya utafiti ya JICA ulifanyika kwa lengo la kujadili muhtasari wa mpango wa mradi. Mkutano huo ulilenga kufanikisha upatikanaji wa ardhi ya barabara ROU na kushughulikia masuala yanayohusiana na mifereji. Baada ya mkutano huo, ziara ya eneo husika ilifanyika kwa ajili ya kuthibitisha hali ya sasa. Mradi huo unahusisha sehemu mbili kuu za barabara. Sehemu ya kwanza yenye urefu wa kilomita 3.401 kutoka Bahi hadi Imagi. Sehemu ya pili ni yenye urefu wa kilomita 3.108 ikifuata njia mpya kuelekea makutano ya barabara ya Makulu. Kwa ujumla, barabara hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 6.5 ikiwa ni ongezeko la mita 209 kutoka makadirio ya awali.